Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, Musa Balla Conte anawakumbusha walimwengu na binadamu na Watanzania kwamba usimkatie mtu tamaa, binadamu anayepumua hasa ambaye yupo kwenye mapambano. Yes, nikumbuke kwamba wanayanga walianza kusahau kilichomleta Balla Conte Tanzania. Wanayanga waliingia mkumbo wa wapinzani wao kuweza kumsema vibaya Musa Balla Conte, lakini wanasema wanadamu wanaweza kuchoka wakakuacha, ila Mungu hawezi kukuacha, lazima atakuhakikishia tu mafanikio yako yanaonekana vyema. Yes, wanasema kiwango au kipaji ni class, kwa maana ya kinadumu, lakini performance ni temporary. Kiwango cha Musa Balla Conte kimewavutia watu wengi sana, mpaka huyu fundi wa Argentina Musa Balla Conte amemvutia kweli kweli bwana Miguel Gamondi, the heavyweight man, best of the best one, moja kati ya watu ambao ni wazuri, kiwango bora sana katika mapambano yao. Yes, hakuna ambaye hawezi au hafikirii kile ambacho amekifanya mwanaume mwenyewe mkali wa hizi kazi ambaye ipo kazini, mtaalamu wa kazi ambaye ni mshikaji wa nguvu Miguel Gamondi amezungumza naye, ameshuhudia mchezo wa fainali kati ya Young Africans na Azam FC kule Mapinduzi. Kumbukwe alisema Gamondi kwamba Young Africans anaenda kushinda kwa sababu yeye ni mkubwa, experience is more than performance, yani uzoefu ni mzuri, yani ni zaidi ya nini ya utendaji, yani ukishakuwa mzoefu utajua ufanye vipi. So yametimia maneno ya Gamondi. Sasa amekuja kumchambua na kumzungumzia Musa Balla Conte, kiungo fundi kwelikweli. Musa Balla Conte asifananishwe. Kiukweli, kwa maneno ya Gamondi ni wazi kwamba Musa Balla Conte wanaomfananisha waache, watulize ngenga, watulie, waamini kwamba Musa Balla Conte ni moja kati ya viungo bora kweli kweli, watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kumeneji majukumu yao. Yes, tumeshuhudia ameweza kumfunika kiungo fundi ambaye ni James Akamiko, amemfunika Dabet Dakit, lakini pia amemfunika Himid Mao Mkami. Sio mchezo. Alafu sasa leo Duke Abuya ni kama hakuwemo kwenye system. Duke Abuya kama alimezwa, lakini chuma cha mwanaume Musa Balla Conte ameifanya kazi yote, ameitekeleza kwa kishindo na amewafanya wananchi wafurahi kwelikweli, waamini kwamba wao ni mabingwa, lakini pia ni watu wa kihistoria, wana uwezo mkubwa, uwezo wao ni exceptional na wanaweza kuifanya kazi yoyote. Nadhani hii ni salamu hata kwa wengine waelewe kwamba Musa Balla Conte gari imewaka, gari imewakia kwenye gia, mshindo ni mkubwa, yani puu au boom shakaraka boom prosper. Yani moja kati ya kazi ambazo amezifanya kwa ubora wa hali ya juu Musa Balla Conte ni hiyo ambayo ameitekeleza au ameifanya dhidi ya Azam, yani hawatakuja kumsahau. Bonge moja la performance, mpaka mimi mwenyewe nikasema ina maana Balla Conte huyu ndio walitaka wamuuze kwa mkopo. Bonge moja la mchezaji. Mimi nadhani Young Africans wapo sharp sana kuwatuhumu watu, lakini wanapaswa kuwapa muda. Watu wana vitu, watu wanajua, lakini wanakosa mahali ya pakuvipeleka. That's why wanashindwa kung'amua kwamba Balla Conte ni mzuri au ni mbaya, lakini Balla Conte ni bonge moja la kiungo. Miguel.